Asante. Mama, pole sana.
Baba, nimepoa. Asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Mungu wa Nabii Joshua. Nimeumwa miaka 12, nimeumwa mwili mzima mpaka nilikuwa najihisi ukimwi. Kila ningeenda kupima, nimepima karibuni mara 10, ukimwi sina. Alafu baada ya miaka 12, miaka 3 iliyokuja na mpaka leo hivi nikavimba hili ziwa, lakini nikienda hospitali naambiwa ni kansa. Hapa juzi ndo nimeambiwa kansa ya ziwa hiyo, wote Morogoro ufanyiwe uchunguzi zaidi. Nikaambia hapana, mimi nitaenda kwa Nabii Joshua kwa sababu Mungu anaye na ataendelea kuniponya tu, Mungu aliyokuwa na Nabii Joshua. Namshukuru Mungu sana jamani, mimi
Pole sana mama, walikuambia una kansa,
oh, sana.
ziwa lilivimba.
Ziwa lilivimba.
Nini kimetokea sasa hivi?
Sasa hivi kimetokea, yani ziwa limepungua uvimbe na halina uchungu, nalishika tu hivi.
Ulikuwa huwezi kulishika?
Nilikuwa siwezi kulishika.
Hongera sana.
Asante.
Unatokea wapi mama?
Natokea Kimamba.
Jesus.
Asante.
Mungu amekufuta machozi yako. Ubarikiwe na Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Bwana akuheshimu.
Amina.
Asante sana.
Oh, haleluya.
Msikilizaji, huyu mama ametendewa muujiza mkubwa sana na Bwana. Mungu amefanya jambo lisilo la kawaida kwenye maisha yake. Alikuwa na uvimbe mkubwa kwenye titi lake, lakini ndani ya muda mfupi katika maombi uzima ghafla umetokea ndani yake, na amekuwa na machozi mengi kama unavyomsikia, kwa sababu ameteseka kwa muda mrefu, lakini kwa namna isivyo kawaida amepokea uzima wa ghafla. Mama yangu, umesema umeugua kwa miaka mingapi?
Ziwa nimeugua kwa miaka 3, lakini huu mwili kupimwa, mwili mzima ulikuwa unauma kabisa, yani unauma mpaka najihisi na ukimwi. Naenda hospitali nimepima karibuni mara nyingi tu, lakini wakanambia ukimwi huna ukimwi, wewe huna tatizo lolote. Ndio uvimbe ukaja kutokea hivi karibuni baada ya miaka hii 3 kwenye ziwa. Lakini nimeenda hospitali hapa juzi ndo akanambia hiyo ni kansa la ziwa, kwa hiyo inabidi uende Morogoro ukafanyiwe vipimo. Nikaambia hapana, huko Morogoro mimi nikienda naenda kwa Joshua kwa sababu Mungu anaye, ataniponya tu na imani hiyo. Asante Mungu wangu.
Baada ya kufika kwa nabii leo, ghafla umeona uzima umeingia kwako.
Nimeona uzima umeingia. Kwanza jana nilianguka mapepo, yani sijatumia leo kidonge cha aina chochote tokea kumekucha, na akili ni mzima, na hili ziwa nimeona maajabu kabisa, saa hizi limepungua kabisa.
Na uvimbe huo ulikuwa ukigusa unasikia maumivu makali,
Yani sana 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 sana.
Lakini sasa ni mzima.
sana.
Jaribu kushika titi lako, bonyeza tuone.
Yani sasa ni mzima kabisa, yani nalishika hivi linashikika.
Makofi kwa Bwana.